Kuna wapiga vinanda ambao unawakubali, yaani unasema huyu kwa kweli natamani ifike siku niwe nifikie level kama yake.
Tumshukuru Mungu. Wapo wengi, kila mtu kwenye sekta yake.
Tuwajue na kwenye sekta ipi, yupi kwenye sekta ipi, angalau unajua wapo wengi, angalau kwa uwakilishi tu.
Wa kwanza ni Fidelinus Mshobozi.
Mshobozi.
Yeye anani-inspire sana when it comes to discipline and professionalism. Yani kuwa professional. Yani huo ndo anaongoza kuliko wote. Kwa sababu ni nadra sana yeye kukosea kuvyote technically au na hiyo wenye kuwa professional. Kwa hiyo huwa anani-inspire sana na huwa ananifundisha. Ambia siku nyingine fanye hivi, hiki usifanye kwenye mazingira fulani. Kwa hiyo yeye ni kama mwalimu wangu. Lakini mtu mwingine ni Ayubu Mionga. Mionga huwa anani-inspire inapokuja kwenye uniqueness. Yeye huwa ana uniqueness fulani tofauti na maorganist wengi. Ingawa kuna ambao wako more unique kuliko yeye. Yeye anapenda tu uniqueness yake yeye. Alafu mwingine ni Baraka Mashibe.
Mashibe.
Mashibe huwa inspire kwenye kufanya additions. Yeye huwa ni mzuri sana. Akiwa anapiga additions hivi, anaweza akajaza vitu na vikabalance vizuri. Kwa hiyo anani-inspire sana. Lakini mwingine ni Tumaini Swai. When it comes to fingering na hiyo na vingi anavyo, kuna vingi anavifanya huwa anavipenda sana.
Ah, Tumaini Swai. Fingering, yes.
Au kwa uwakilishi.
Wapiga vinanda. Kwa wamewakilisha wengine.
Wamewakilisha wengine.